Mke. Sasa huku kituo cha polisi ndipo tunaona baadhi ya watoto ambao wameletwa huku, wazazi wao wanakuja kuwachukua na kuondoka nao, wale ambao waliobahatika kuwepo, ambao wengine hawakufanyaje, hawakuuzwa. Lakini huku upande wa pili, yule bonge ambaye alipigwa kizani amekufa tayari, anaamua kuamka na nguvu zinarudi tena upya, anaamua kwenda wapi? Kwenda katika godown na kupambana na wale watu. Lakini sasa hivi haendi kwa ajili ya kupambana na wale jamaa wawili, bubu na mwenzake, anaenda kupambana na wale ambao waliomsaliti. Sasa huku huku kwenye kituo cha polisi wanaona kuna hitilafu inatokea, umeme unakata unazima, wanauliza hii ni nini? Au ndio masuala ya umeme? Akatokea polisi mmoja akasema ngoja nishuke chini kwenda kuangalia, lakini alipoenda kuangalia akakuta kuna baadhi ya maofisa wa polisi washakufa. Kuja kuangalia hivi muuaji ni huyu hapo, mzee wa mishale. Alipomshika alimkatakata na visu kumchana chana mpaka anahakikisha anakufa. Kumbuka muuaji ameingia katika kituo cha polisi. Jamaa hakujali, yeye alikuwa anaendelea tu kuua. Sasa huku juu, baada ya kustukia swala hili, yule polisi akamfuata mtoto wa yule bubu na kumpa maelekezo kwamba sasa sikiliza, kaa hapa, mimi naenda nje kuangalia kinachoendelea. Akatoka na bastola yake na kumwambia uko chini ya ulinzi, lakini yule mmoja hakuwaza hilo na kumpiga mshale wa bega. Kipindi mapambano huku chini alivyokuwa yanaendelea, kule juu yule bubu pamoja na yule rafiki yake walifika katika kituo cha polisi na kuwachukua wale watoto na kuanza kutoka nao. Lakini yule jamaa wa mishale ili swala alikuwa tayari ameshaliona. Ghafla akaanza kumvamia. Ndipo alipojiandaa kupiga mshale, lakini bubu ile swala akaliona, ikabidi avamie ili azuie swala hili. Lakini katika production hizo, kwa bahati mbaya mshale ukamtoka na kwenda kumpiga mtoto wa yule bubu. Hili likaendelea kumpandisha hasira. Wakati huo yule mtoto alipigwa mshale pamoja na yule mtoto aliyemuuza, ikabidi wakokotane ili watoke katika eneo hili, huku wakiwaacha yule jamaa wa mishale pamoja na baba yake ambaye yule bubu waendelee kupambana. Sasa huku mapambano yanaendelea na huku upande wa pili wale watoto wanakimbia ili kwenda kujificha kwa ajili ya kuweza kujinusuru, lakini walipofika sehemu ule mshale ukawa kama kikwazo, ndipo yule mtoto aliyemuuza ikabidi auvunje ule mshale mradi wawe na uwezo wa kutembea vizuri. Huku vita vinaendelea na kule upande wa pili yule Bigi au yule bonge naye akazinduka. Baada ya kuzinduka akaja kuwachenjia hao wenzake, lakini sasa hali ikawa mbaya kuzidiwa. Hatimaye leo hapa bonge ndio anapoteza maisha kwa sababu alikuwa ashachomwa kisu na pia akaanza kutopofuliwa macho. Na yule mume wa yule mwandishi wa habari naye alikupo hali ishafika pabaya, ndipo alipodondosha pete ambaye ile pete ilikuwa ni ya yule mke wake ambaye amepoteza maisha. Akamkabidhi yule bubu akamwambia, bwana, endapo kama utakutana na mke wangu basi mpatie hiyo pete, kwa sababu mimi hapa ninavyoona siwezi tena kuendelea kuishi. Sasa wale watoto walikimbia, ikafikia hatua wakaenda kujificha, na walipoenda kujificha, kuna jamaa alikuwa anawafuatilia kwa kufuata zile nyayo za damu, ndipo akagundua watoto walikuwa wamejificha sehemu fulani, ndipo akaenda akawafuata na kuwatoa. Lengo, nia na mazumuni ni kuweza kuwaua, lakini kitendo hiki kinachotaka kuendelea, ndipo baba yao akatokea na kuona ile swala, kaenda kuvamia kwa lengo la kuwatetea ili swala lolote baya lisiwatokee wale watoto. Bado vita ikawa inaendelea huku upande wa chini. Kumbuka hayo yote yanaendelea, lengo kuu lilikuwa ni kunusuru tu watoto. Mwisho siku ikafikia hatua wote wamezidiwa, wamechoka balaa. Na kufikia hatua yule bubu aliweza kutaitiwa, lakini kipindi alipotaitiwa fikra zake zote zikaja kurejelea juu ya mtoto wake, ndipo nguvu alipozipata na kuweza kurudi tena katika hali ya kawaida na kuweza kumdhibiti yule jamaa ambaye alikuwa na lengo la kuwamaliza wale watoto. Hatimaye anaweza kumdhibiti ili madhara yasiweze kutokea, ndipo alipoamua kumuua na kumpiga sana. Lakini kipindi anaendeleza hayo, wale watoto wakaja kumwambia, baba, inatosha, haupaswi kuua, haupaswi kufanya hivyo, inabidi uache, uwe na roho ya imani. Pale aliweza kufanikisha swala lake na kumaliza tatizo hilo. Baada ya hapo, tunaonyeshwa kwamba wamerudi katika makazi yao na kuanza maisha mapya.